Lazima niongeze nguvu na miungu ya Ngulumbi zaidi ya nguvu.
I no choose this life where I dey live. From small pikin, I fear I dey feel. Them say na power, but it feel like pain.
Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana kama
Abigail.
Bwana asifiwe mama.
Amina. Naona uko peke yako, naona watu wamechelewa sana leo.
Kama unavyojua mama, hao ni kawaida yao tu, ila mimi nimeona niwahi nirekebishe rekebishe, hata watu wa vyombo wenyewe leo wamechelewa.
Barikiwa sana.
Amina. Samahani mama, kuna jambo ambalo linanitatiza sana, yaani kiukweli lipo hapa. Kuna mambo ambayo yanaendelea hapa kanisani, kuna vimaneno vya chini chini, unafiki mwingi kukuhusu wewe. Wanasema kwamba kipindi yupo kwenye ujana ulikuwa ni mtu ambaye unatoa sana mimba.
Usilojua yani kama usiku wa giza, naweza sema labda ngoja patatimia. Hivi ni kweli ama mie ndo naumia? Oh yeah.
Yaani ulikuwa ni mtu ambaye ukishika mimba wewe unatoa, ukishika mimba wewe unatoa. Na inasemekana kwamba hizo ndo sababu kutoatoa kwako mimba mpaka leo mtumishi wa Mungu anaomba na kesha na maombi, lakini wewe haushiki mimba.
Kukosa mimi ningoje tu kudra za Mwenyezi, labda kuna kitu mimi pengine nakosea, labda ni rihendo.
Samahani lakini mtumishi wa Mungu kama nitakuwa nimekukosea.
Hivyo Bantu, wewe ni mwanaume wa aina gani wewe? Mbona uko bize na nabii, uko bize na nabii huyo kuliko hata maisha yako wewe mwenyewe? Hivi tutaisha lini kuishi nyumba ya chumba kimoja? Mpaka lini? Eh? Huyo nabii anakuingizia nini? Yaani wewe kutwa nzima ni kanisani, kanisani, kanisani. Mimi nimechoka haya maisha, nataka talaka.
Jamani, mke wangu, hebu nisikilize nikwambie kitu kimoja. Hata siku moja usije ukayakejeli maneno ya Mungu. Lakini pia kumbuka kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Kinachotakiwa ni kungojea huo wakati sahihi. Kila mmoja hawezi kufanikiwa, na kila mmoja hawezi kuwa maskini, na kila mmoja huwezi kujua njia zake za kupata pesa, na kila mmoja na sababu yake ya kuwa vile alivyo. Hivyo Usiongee sana mke wangu, sikiliza roho ambayo iko kwa Bwana.
Hivi Bantu, unajisikia kule unachokiongea wewe? Kumbuka yule nabii wako anaingiza pesa za sadaka. Wewe unaingiza nini? Hapo ulipo unaingiza nini? Kanisani, yani badala ukae uwaze, hata ungeendelea hata na ile kazi yako uliyokuwa unafanya huko. Sasa hivi ungeshanunua hata kiwanja, tungekuwa na nyumba. Umekazana kanisani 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 kanisani. Kuna kufaidisha nini wewe mwanaume? Lakini mbona uelewi?
Mke wangu, hebu kuwa na subira. Hata huyu nabii ambaye unamuona siku zilizopita hakuwa na maisha hayo ambayo unayaona. Leo mke wake anafurahia kwa sababu ya subira. Hivi unaonaje na wewe ukiwa na subira ufurahie kama yeye anavyofurahia? Mimi naamini wakati mzuri ni ule wakati pekee ambao Mungu ameuandika kama zawadi kwa kila mmoja. Huenda na sisi hii ikawa ni moja kati ya safari yetu ya mafanikio. Mke wangu.
Hivi Mungu atakushushia pesa kutoka mbinguni? Hizo pesa unajua angezipataje? Au zingeshushwa malaika angetoka mbinguni, labda Gabrieli huyo unayemsemea wewe, atoke huyo nabii hizi hapa hela, utajiri huu hapa. Inawezekana? Bantu, kama huwezi kubadilika, tafuta mwanamke mwingine wa kumuoa atakayekubaliana na hiyo hali ya wewe kushinda kanisani kutwa nzima. Mimi siwezi, naitaka talaka yangu.
Mume wangu, mume wangu, naomba unisamehe sana kama kuna kitu nimewahi kukifanya kwako kibaya, naomba unisamehe. Unajua adhabu unayonipa mimi sistahili kabisa. Nahitaji haki yangu kama mama, kama mwanamke.
Kuna jambo labda hujalielewa katika uteule wa Mungu. Mungu anapozungumza na waja wake au na viumbe wake huwa anakuwa na kusudi kubwa sana. Acha nikwambie jambo moja. Ukisoma Ezekieli 47 mstari wa 12 unasema, natazama ukingo huu na ukingo huu, naona navuka mto nikitazama miti na majani na mizizi yake. Mungu anasema na kukabidhini mtumie miti na majani kama dawa ili muweze kuwaponya wahitaji. Kwa hiyo Mungu atakaponieleza na kunionesha lini na wapi wakati utafika. Ondoa shaka sana mke wangu.
Boniface, ole wako. Hivyo ndo unavyojidanganya nayo mawazo yako. Umesahau kwamba nini kitatokea? Hayo mawazo yako yanakudanganya. Sasa subutu kufanya hicho unachowaza. Si unajua nini kitatokea?
Mume wangu, una shida gani?
Niko chumbani.
Mbona kila siku mimi Maana kila nalofanya nakosea, ama fungu langu la kukosa mimi. Ningoje tu kudra za
Mungu, nisaidie mimi. Mbona hili jaribu ni zito sana kwangu? Nakutegemea Mungu, nakutegemea Baba. Naomba nisaidie.
Nabii huyo, nabii huyo, nabii huyo.
Barikiwe kwa kufika leo ibadani. Mungu akubariki sana.
Nashukuru sana.
Pia nipende kukupa pole kwa changamoto unayopitia. Nimepata taarifa kwamba mke wako ameondoka eti kwa sababu tu ya kipato kidogo ulichokuwa nacho. Pole sana.
Asante, nashukuru.
Lakini pia nipende kukuambia kwamba ulipofika ni mahali sahihi. Naamini jibu lako litapatikana.
Kweli.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Watu wengi wamekuja wenye tatizo kama la kwako, lakini kupitia nabii wetu wengi wamefunguliwa.
Nitafurahi. Yaani nitafurahi sana. Maana ninayopitia ni magumu. Yaani isitoshe ameniachia mtoto mwenyewe mdogo, napata wakati mgumu sana kumlea. Yaani naomba tu Mungu anitendee kupitia huyu nabii.
Amina. Naamini Mungu atafanya wepesi. Ila kikubwa na cha kuzingatia ni kumsikiliza nabii wetu na kuweka imani katika hili. Cha kwanza cha kuomba ni kwamba mwambie nabii, mimi ninachohitaji cha kwanza ni mke wangu kurudi nyumbani. Alafu mengine yote yatafanikiwa.
Nashukuru sana dada, nashukuru sana kwa kupitia moyo. Nashukuru sana. Mungu akubariki.
Amina kaka. Uwe msikivu na umsikilize nabii anasema nini. Mimi naamini Mungu atakutendea. Karibu tena.
Asante. Asante.
Jamani, kama tulivyozungumza siku ile kuhusu lile swala la mume wangu kumlinda nabii, mimi hilo swala sijafikiana nalo kabisa. Na ukiangalia mimi mwenyewe hii hali yangu, yaani mume wangu yuko busy na nabii kupita maelezo. Yaani badala hata hiyo huduma yake tu aifanyie hapa nyumbani, yeye hawezi. Yuko busy kumlinda nabii. Na ndio maana mimi nimewaiteni hapa ili mnisaidie mimi mume wangu asiwe anamlinda yule nabii.
Daepi, mimi sidhani kama kuna shida mume wako kumlinda nabii, kwa sababu mume wako anaposhinda na nabii kuna vitu anaongeza, kuna vitu anajifunza. Sidhani kama nabii anakosea kumfanya mume wako awe mlinzi, kwa sababu hata hivyo hizo nafasi zinapatikana kwa nadra sana. Huoni kwamba ni baraka? Huoni kwamba ni neema mumeo kumlinda nabii? Epi, mumeo yuko sahihi, hauna haja ya kulalamika.
Unajua Abigail, unachokiongea ni kweli kabisa. Hata mimi naungana na wewe. Epi, kitu anachokifanya mume wako mbona sio kosa? Mimi naona yupo sahihi kabisa. Hebu fikiria, mambo mangapi anafanya nabii kwa ajili yetu sisi? Nabii anaomba, anakesha, anafunga kwa ajili yetu. Hivi huoni kama anajitoa kweli yule baba? Anastahili kulindwa, anastahili huduma. Kama yeye alivyojitoa kwetu, inabidi na sisi tujitoe kwake. Kwa hiyo mimi sidhani kama ni jambo baya. Alafu hata Biblia inasema subira inavuta heri. Hebu tulia basi. Cha kufanya wewe umuombe Mungu. Mimi nadhani Mungu ataonyesha njia katika hilo. Na mpaka mume wako ampate ile nafasi, usifikiri kwa kawaida. Ni watu wengi sana wametamani ile nafasi, lakini Mungu ameamua kuachilia baraka kwenye familia yako. Hivi uone kama hilo ni jambo la kumshukuru sana Mungu.
Hivi nyie mnajitambua mnachokiongea? Hebu jaribuni kuvaa viatu vya Epi basi. Mwanaume amemuoa, lakini yani yupo kama vile sio mwanaume. Hakuna kitu chochote anachojali kuhusu mke wake. Angalia na afya ya Epi. Mwanaume analinda, lakini hamna faida yoyote. Mbona Nabii ana maisha mazuri sana? Ameshindwa vipi kumfanya mlinzi wake akawa na maisha mazuri? Wanaondoka, anakaa huko hata siku 7. Hawazi kuhusu mke wake anakula nini, anavaa nini, analala, yani hawazi kitu chochote. Yeye anawaza tu amlinde Nabii basi. Halafu nyie mnaanza kusupport. Hivyo mnaona hicho kitu kipo sawa kweli? Mambo acheni ujinga basi.
Afadhali hata wewe ndugu yangu unanielewa kuliko hawa wawili. Hivi nyie mnahisi ndoa ni rahisi kiasi hicho?
Karibu.
Asante mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Karibu mtumishi wa Mungu.
Mama, pesa zote za sadaka ya shukrani siku ya leo nimeziweka kwenye akaunti ya nabii. Nimekuja kuleta risiti, nimeziweka pale juu.
Sawa. Asante sana kwa utumishi wako. Mungu akubariki sana. Unajituma sana.
Amina mama.
Jeni, wewe ni kama mdogo wangu. Hivi unajua ndoa ni baraka eh? Na ukiwa kwenye ndoa kuna neema nyingi sana unazipata. Hujifikiria kuwa na familia, kupata mume, uolewe, uwe na familia yako?
Mama, naamini ndoa ni baraka, lakini upande wangu bado bado sana. Naogopa mama, naogopa sana yasije yakawa kama ya kwenu. Hapana,
Lakini wewe ni mtu mzuri, unaweza ukapata mtu mzuri kanisani kwa sababu unasali. Wewe huoni kama ni baraka hiyo?
subiri wakati wa Bwana ukifika, ni jambo zuri.
Haya, sawa, karibu.
Asante mama. Basi mimi naondoka, naenda kwa dada mara moja. Tutakutana kesho ibadani.
Haya, ubarikiwe.
Amina.
Amina.
Mwanangu, najua maneno ya hapa kanisani yanakukatisha tamaa sana, ila usikate tamaa. Kazana kumwomba Mungu. Mungu ndo kila kitu.
Mama, maneno ni mengi sana, yananiumiza sana moyo wangu. Mimi ni binadamu kama binadamu wengine. Mimi sijawahi kufanya kitu kibaya nikamuuzi Mungu ninayemwamini. Nina uwezo wa kupata ujauzito, lakini mume wangu hajali. Mama, nampenda sana mume wangu na sitaki hata kutoka nje ya ndoa, na naamini hata kama nikitoka nje ya ndoa naweza kushika ujauzito, naweza mama, lakini nampenda mume wangu, namheshimu, lakini hajali. Hicho ndo kinachoniumiza.
Sawa mwanangu, najua hilo. Kazana kuomba toba kwa ajili ya mume wako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya tumbo lako, kwa ajili ya uzazi wako. Kazana kumwomba Mungu, usikate tamaa. Imani ndo kila kitu.
Nashukuru sana mama. Basi naomba tuombe pamoja. Mtakatifu, mtakatifu Baba uketie mahali pa juu, naja mbele zako Bwana, naomba toba kwa ajili ya kizazi changu, naomba toba kwa ajili ya mume wangu, toba kwa ajili ya familia yangu. E Mwenyezi Mungu, naomba ukafungue kizazi changu, fungua vizazi vya wanawake wengine wanaoteseka kama mimi. Naomba na kushukuru nikiamini wewe ni muweza, hushindwi na jambo lolote. Naomba na kushukuru nikiamini wewe ndio Baba yetu na Mungu wetu. Amina. Asante mama, nashukuru sana.
Zaburi 9 mstari wa kwanza, maneno matakatifu yanasema, nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, nitayasimulia matendo yako yote ya ajabu. Ah! Kaka, huu mstari umenikumbusha kitu. Unajua kaka, nabii wetu yuko vizuri sana. Yuko vizuri sana kwa sababu mimi hapo awali nilikuwa kaka ni siwezi nikapata mwanamke, yani nilikuwa sipati mwanamke kwa design yoyote. Yani hata nikienda kila nikijaribu niongee na mwanamke, ola, nifanye hivi, ola. Nikaja nikaongea na nabii. Ah, ise. Nabii alifanya maombi, alifanya maombi kwa muda mfupi. Huwezi amini kaka. Saizi kila nikijaribu, ngoma imo. Kila nikijaribu ngoma imo. Bwana, nabii mtu mzuri, yuko vizuri sana nabii yetu. Yuko vizuri sana. Yaani nabii, yani hata saizi wewe unaongea tu na nabii hapa, anakuchagulia mwanamke, ungeoa.
Yaani mimi shida yangu kubwa, nataka tu mama mtoto arudi, sio lingine, kwa sababu nataka mwanangu alelewe na mama yake, sio mama wa kambo, kwa sababu mtoto akilelewa na mama mzazi ni tofauti na anavyolelewa na mama wa kambo.
Kwa shida yangu tu mke wangu mimi arudi.
Kaka, hilo jambo kwa nabii nakuhakikishia, ukiongea na nabii huyu mwanamke kaka anakuja kupigia magoti.
Kweli.
Nakwambia kweli, anakuja kupigia magoti. Ongea na nabii wetu. Ongea na nabii.
Yaani Mungu anisaidie tu iwe haraka.
Ni wewe tu kufungua moyo wako, mweleze nabii, utafanya maombi, anakuja anarudi. Yaani shemeji anarudi kaka.
Sawa sawa.
Haya.
Nashukuru sana kwa faraja yako. Nashukuru kaka.
Hilo kaka limeisha. Hilo jambo dogo sana. Iza tu na nabii.
Boniface, naona unaniletea utani wewe. Unatamani kurudi ulikotoka eti? Sasa nisikilize. Nimesha kuonya mara nyingi, narudia tena. Nikukumbushe tena. Usije ukafanya chochote na mke wako. La sivyo utarudi kwenye maisha ambayo nilikukuta nayo. Maana kumbuka, kipindi wakati unakuja kwangu ulikuwa unalia. Labda niseme kwa mara ya mwisho, ukisubutu kufanya hicho unachokifikiria kwenye akili yako, nitakurudisha ulikotoka. Na ukumbuke tu, mwanzo wakati unakuja kwangu ulikuwa unalia machozi, lakini sasa hivi naona unajisahau sana.
Mimi ni wako na siwezi kubadilisha chochote, na nazingatia sana maagano yangu mimi na wewe. Na mimi nafanya kwa ajili ya huduma. Nataka Mungu asimame kwenye maisha yangu na mimi nionekane mtu mkubwa kwenye huduma yangu. Naomba nielewe. Huduma yangu nataka ikue. Na ukisema narudi kule si sawa kabisa. Sitaki kurudi nilikotoka. Nataka nisimame, maisha yangu yawe mazuri. Yaani sijui niseme nini. Na ninachotaka kuwa
Mume wangu, mbona unaongea peke yako? Una shida gani?
ni jambo jema. Nilikuwa nafikiria kuhusu huduma yetu. Na hivyo unajua unaponena na Mungu, Mungu unatoka kabisa katika ulimwengu wa kibinadamu na kwenda kwenye ulimwengu wa kiroho. Naomba uondoe shaka kabisa. Niko sawa mama yangu.
Mume wangu, unajua unanipa wasiwasi sana. Ni kweli unaongea na Mungu, lakini hapa ni kama ulikuwa unaongea na mtu. Yaani unaongea peke yako kweli?
Mimi nawahi kanisani. Nadhani utanikuta.
Haya, huduma njema.
I no choose this life where I dey live. From small pikin, I fear I dey feel. Them say na power, but it feel like pain. Every day I dey fight in my own self. Moonlight shine, but you know they want me. Darkness follow me everywhere I go. People they see me like say I strong, but inside my heart, na broken soul. Who go save me from this night?
Wapendwa jamani, karibuni.
Asante.
Nani, uandalie chai bwana.
Basi sawa jamani, niko jikoni mara moja, ngoja niwaandalie.
Hapana.
Mngekunywa chai japo hata kidogo.
Tuko sawa mtumishi.
Wapendwa, inatakiwa muandaliwe chai jamani. Huwezi kukataa kitu kinaitwa kifungua kinywa. Hata akili kidogo ukipata kifungua kinywa, unaweza ukajua nini unaweza ukaongea.
Kweli.
Unapasha utumbo moto. Aisee, waandalie nani chai.
Usijali mtumishi, tuko sawa.
Si tupo sawa, hata hivi tulikopo tumeona tupite mara moja hapa nyumbani. Kuna mambo ambayo tunataka tuongee na nyie. Mtumishi wa Mungu Bantu, wewe ni mtumishi ambaye unajituma sana. Umekuwa ni mtu wa kufanya huduma. Epi dada yangu, kuna mafarakano ambayo yanaendelea kati yenu. Hicho kitu mimi sijakipenda. Mtumishi wa Mungu Bantu, kaa vizuri na dada Epi, umwelekeze, subira yavuta heri. Hii ni baraka na ni neema kwenye nyumba hii. Wengi sana wanazing'ang'ania hizi nafasi, lakini mumeo amepata nafasi ya kumlinda nabii ambaye anaponya viwete, anaponya viziwi. Watu walikuwa wanakuja na magongo, anatoka anatembea vizuri. Dada Epi, mche Bwana, Bwana atakuonekania katika hilo. Maneno ya watu yanavunja ndoa. Mtumishi wa Mungu Bantu, kitu ambacho nakifanya ni kizuri sana.
Naam.
Binafsi mimi najivunia sana kuwa na mtumishi kama wewe kwenye kanisa la Bwana.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Anasema huwezi kumjua ni nani atakuja kwenye nyumba yako, alafu malaika hawezi kuja kama malaika, lazima atakuja kwa muonekano tofauti.
Lakini pia dada Epi, kama kuna sehemu tumekukosea tunaomba utusamehe. Ila hili tumekuja kuongea ni kwa ajili ya kujenga ndoa yako wewe. Na usisikize maneno ya watu. Wanasema mwanamke mjinga ataifanya ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Na mimi sitaki hili likutokee wewe. Huku nje ni kugumu sana dada Epi. Hata sisi hatupendi hayo maneno ambayo yanaendelea huko mtaani. Kiukweli tunaumia sana. Yaani tunaumia dada Epi. Naomba uvumilie katika ndoa yako na Mungu atakuonekania. Na sisi bila kuchoka tutakuwa tukikuombea kwa Mungu. Hata yeye alisema sikio lake sio zito hata asisikie, na mimi atasikia.
Yaani katika siku mmenikosea ni leo hii. Katika siku mmenivunjia heshima ni leo hii. Hivi kumbe nyinyi ndio mnaokaa kumshauri huyu upumbavu, si ndio? Ko unakaa unasikiliza ushauri wa hawa wanawake wasiokuwa na maana. Hivi umejiuliza wanajua hata maana ya ndoa hawa? Kwa wewe vile vitu unavyovifanya, unakaa huko na nabii wiki nzima unitazamii mimi, wanapenda, si ndio?
Wapendwa katika Bwana. Ndio mmesema nyinyi chai hampendi kabisa.
Asante mtumishi, tunashukuru tuko sawa.
Kweli eh?
Tupo sawa.
Tulikuwepo.
Haya.
Hii ni ya nini?
Mama, nashukuru sana sana. Mungu wa madhabahu hii ametendea. Huwezi amini, ndoa yangu ilikuwa ina changamoto kwa sababu ya kutopata mtoto miaka mingi. Toka nimekanyaga hapa, sasa hivi na watoto watatu. Kwa kweli namshukuru sana nabii kwa hayo nitendea. Nashukuru sana kidogo nilicho nacho kama shukrani kwangu. Nashukuru sana mamangu, nashukuru.
Napokea kwa niaba yake. Barikiwa sana mtumishi wa Mungu.
Amina.
Karibu.
Alafu mama, samani.
Bila samahani.
Wewe na nabii wetu na muda mwingi sana kwenye ndoa. Sijaisikia wala kuona kwamba umemzalia mtoto.
Uye, usilojua yani kama usiku wa giza.
Kwa nini mama? Au hutaki kumzalia nabii wetu?
Mami ndo naumia. Oh yeah. Ah, mbona
Mama. Mama.
Oh. Amina mtumishi wa Mungu. Unaweza ukaenda tu. Asante.
Haya, asante mama.
Karibu.
Kuna kitu mimi pengine nakosea, labda nilihendo nalio nalio. Oh yeah. Ah.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ningependa tusimame kwa sababu nabii ameshafika ili tuweze kumkaribisha.